Yeah.
Unajua ungeonekana tu of nowhere naweka vitu tofauti, kutaka kuleta taharuki. Na tangia mimi nimezaliwa ni jina ambalo nimepewa hilo, nimekuwa na hilo. Sikutaka kuleta tena mambo, ni kama ushamba.
Mm.
So ikitokea kiserikali inahitajika hivyo, lazima ifanyike hivyo.
Mm. Lakini baba amesema kwamba baada ya mama kuongea ukweli, Mzee Abdul amesema kwamba anataka ubini wake usiutumie tena, na kuna baadhi ya Wikipedias sijajua kama ni wewe au kuna watu wameanza sasa kama kufeki na vitu kama hivyo, wamebadilisha, wanaandikwa Nasibu Salum Idi Nyange. Kwa upande wako kama mshua mwenyewe ambaye amesema kwamba hataki utumie ubini wake.
Sasa mimi nafikiri hilo ni kiserikali zaidi na wanasheria wanaweza kulizungumzia. Mimi I do not have a problem.
Yeah.
Akiinsist hivyo na kisheria kitikana hivyo, mimi sina tatizo, najua. Na mimi siku zote nitaendelea kumheshimu kama mzee wangu, au vibaya nitaendelea kumpenda kama mzee wangu, nitaendelea pale anapohitaji msaada pia kumsaidia kama mzee wangu, kwa sababu hata baada ya kuwa na hizo taharuki sikuachaga hizo huduma ambazo pengine alikuwa akiniambia ikifikia nikipata taarifa kwamba kuna hichi na hichi natakiwa kufanya, nilikuwa nafanya. Kwa hiyo hawezi kunibadilisha, hawezi kufanya, sikuwa kukaa kumchukia, sasa kufanya nini. Niliona tu ni kawaida. Ila tu kitu ambacho kikuwepo, hatukupata ukaribu sana. Unajua pia nafikiri ni miongoni mwa vitu ambavyo yeye pia kwa naona kanini nakosa ukaribu sana, na ukaribu pia ndo kama swala alizungumza mwanzo, na kati ya mimi labda na Latifa, labda na watoto wengine. Latifa kwa sababu nilikuwa naye tangia mwanzo nikapata hivyo, so hii inakuwa inatokea automatically tu.
Yeah.
Yes.
Kizazi.
Okay. Tulikuwa tunazungumzia hapa issue za wazazi na kuna issue ambapo kama miezi miwili mitatu nyuma tulishawahi kuwa na Hamisa hapa na aliongea kile ambacho alikiongea kuhusiana na kama tofauti kati yake yeye pamoja na Mama Dangote, na baada ya ile interview ilionekana pia Mama Dangote pia kaenda kwenye mitandao ya kijamii kama anamjibu Hamisa kuhusiana na kile ambacho.